Moja ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamekuwa wakifuatilia sana derby ya Kariakoo ni Madee, na leo baada ya kutoka kikweli alikuwa anaonekana kama mnyonge fulani hivi hajafurahi, lakini kila swala alilokuwa akiulizwa alikuwa anasema Yanga bingwa. Ndani ya gari lake tumefanya naye mahojiano aweze kutuelezea anaionaje dabi hii na kuelekea ubingwa pia tathmini yake ni ipi.
Hey. Msikasirike. Sisi tumekasirika.
Umefurahia? Design kama umefurahia.
Wamefurahi. Wamefurahi.
Mmetepeta muda wote.
Tumetepeta sisi. Tumetepeta vipi sasa? Sasa tunashambuliwa tufanye nini? Mtu ukishambuliwa unakaa.
Kachukua kijiji chake.
Hamna bwana, nenda bwana Fumwe.
Game nzuri kama ambavyo inajulikana namna ambavyo dabi inakuaga, ndo hivi dabi ambavyo tumeiona.
Fumwe.
Yani mimi sikuwa na toka game inaanza sikuwa na hakika kwamba Yanga yangu inapata matokeo au Simba inapata matokeo. Nilichokuwa naamini mimi, hii ni dabi, lolote linaweza kutokea, ndo kama hili ambalo mmeliona limetokea. Lakini yote kwa yote, hii moja kwa moja inaashiria kwamba Yanga bingwa.
Wanasema ubingwa unogi bila kumfunga mtani, lakini
Zuia mlango wangu,
ubingwa unogi bila kumfunga mtani vipi?
Yanga bingwa,
Mnaenda sasa kukutana maana leo mchezo
au sio? Tunakutana fainali wapi? Wapi?
Wamewezesha mechi moja ya Simba Sports Club dhidi ya Pamba, lakini
Bado hawajafika nusu fainali. Kwa hiyo hiyo utakuwa wewe unapanga matokeo. Bado Simba hawajacheza robo fainali, subiri wacheze robo fainali wapate matokeo, kwa sababu tayari mwanamume kashafika chumbani. Kwa hiyo tunamsubiri yoyote kati ya wale wawili watakaofanikiwa kufuzu kucheza nusu fainali, ndo tutacheza naye sisi. Yes.